Kwa ushindi wa leo kwa kweli kuna kitu nimekiona kwa wachezaji wangu, au sio? Kwa sababu sasa hivi kwenye mashindano kama CAF tushatoka, au sio? Itabidi tujipange kwenye mashindano ya NBC, au sio? Lakini kwa sababu kuna wachezaji wapo wameingia na mimi wamecheza mpira nimeuona. Na hizo katika NBC tukituliza akili na kocha akiona kitu mchezaji gani ambaye anaweza kafanya kile ambacho anaweza kaye kaona akampa matokeo, basi tafanya vizuri.
Unamzungumziaje Yusuf Kagoma katika mchezo wa leo?
Yusuf Kagoma ni ukuta, yule ni mwamba kabisa. Ukimzungumzia Yusuf Kagoma unazungumzia ni mtu ambaye anajua kucheza.
Ndio.
Yeah, hana papala kwanza, anatulia uwanjani. Umeona? Kwa ni mchezaji mzuri.
Japokuwa mmeshinda na katika kipindi cha kwanza mmeonekana kutawala mchezo kwa asilimia kubwa, lakini mliporejea kipindi cha pili ni kama tempa imeshuka katika kwa wachezaji wenu. Hili nao unalizungumzia?
Kwa kweli ile jambo lilikuwa limetukatisha tamaa sana kwa kweli, kwa sababu kipindi cha kwanza na sisi tulicheza mpira mzuri sana. Kila mtu alipenda, alijua kwamba timu ikirudi kipindi cha pili inaweza kapambana tukaongeza goli, lakini kipindi walivyorudi mpira ukawa tofauti. Yaani umeonyesha kile kiwango ambacho mimi mwenyewe sijafurahishwa nacho. Na siwezi nikasema kwamba shida ni nini, lakini kwa sababu kocha yupo pale na viongozi wamekaa wametazama, muona wataenda kufanya marekebisho katika mazoezi yao, katika mambo yao ambayo wataenda kwenda kuwapanga.
Kwa namna ya kikosi chako kinavyozidi kucheza siku hadi siku na mabadiliko tunayoona, je, mnaona mnaenda kutetea taji lenu la ligi kuu pamoja na kombe la FA mara baada ya kupoteza miaka takribani 4 mfululizo?
Mimi naona nafasi bado tunayo, kwa sababu kuna wachezaji wengi wameingia pale Simba na wameonyesha kiwango ambacho kila mtu amekiona, au sio bwana? Na imani kabisa mwalimu ametazama ameona. Ni wakati wa kutuliza tu akili, au sio bwana, kuona jinsi gani ya kuitoa Simba hapa tulipo tuweze kufanya vizuri baadaye. Yeah.
Aura amefunga leo, lakini kiwango kizuri ambacho ameonyesha katika mchezo wa leo. Neno moja kwake.
Mimi kwa upande wangu siwezi kumdoubt Aura, ni mchezaji mzuri sana. Na katika mtu ambaye amefanya scout kwa Aura, basi nimpe tu saluti popote alipo. Au sio? Na imani baadaye kabisa tunaona vitu vyake kwa Aura. Na hisi pale ni bado kabisa tujiona ukali wa Aura.
Kwa hiyo pale ni bado.
Bado sana, ile kama ni asilimia 50, akiongeza tena 50 kuna watu watalia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Isa, leo mmeshindwa kusonga mbele katika michuano inayofuata. Kesho majirani zenu wanacheza, pengine labda
Majirani gani?
Si wale ambao
Watu wa Jangwani.
Kubwa. Simba ni timu ya mashabiki. Simba ni timu ya mashabiki. Hao wenzenu timu ishauzwa, wewe una habari?
Isa.
Sio mwenzangu yule. Mimi sio mwenzangu. Timu ishauzwa ile, una habari, una habari? Timu ishauzwa ile.
Aliyeuza
Na habari za ndani.
Aliyeuza nani?
Kampigia simu mzee wangu Msola. Yuko wapi Msola? Alipewa keshi.
Kwamba watu washagawana.
Tumia akili.
Isa.
Sisi wanaume tumia akili ujue. Nakwambia ukweli kabisa. Hizi za ndani nakupa, za ndani nakupa. Timu ishauzwa. Kuanzia juu wenyewe. Ila sisi hapa ukija manguku.
Lakini unaiona mipango yao jinsi inavyokwenda.
Mashabiki. Acha wewe.
Lakini unaona mambo yao yanavyofanyika.
Si timu ya mtu mmoja. Si familia ile. Unanunua maji, juisi unaamua wewe.
Lakini wanafanikiwa.
Ndio wanaamua wenyewe sasa. Timu ya mtu huyu Wanaamua wenyewe.
mmoja.
Mara pap kesho akafanikiwa kufuzu Isa.
Namla. Namla.
Isa kwa kikosi hichi.
Wewe. Maskini ana ratiba namla. Maskini ana ratiba mimi namla. Si wanaume. Namla.
Hiyo tarehe 1 utakuwa hapa
Namla, simuwashi namla. Tarehe 1.
Isa.
Namla, simuwashi namla, sitakuwa hapa. Mimi siondoki namla.
Kinachokupa kiburi ni nini?
Sasa nimeingia leo. Mimi nimeingia, ujue mimi nimeingia leo ujue.
Saa 8 mchana.
Sijapumzika ujue. Nimekuja hapa sijamla mtu. Na namla.
Isa.
Nakwambia ukweli. Hii ndio timu ya washabiki, viongozi na mwekezaji. Alafu kuna mwekezaji wa jezi. Kuna washabiki, kuna pati ya mwenyekiti, alafu kuna pati ya aje Jayrutty. Aniambia wenzetu. Mtu huyu ndio mwenye timu za timu hiyo.
mmoja
Si Azam ile. Ya timu ile.